Sasa leo tunakwenda kuangalia faida nyinginezo za kiu. Jana tuliangalia moja, lakini leo tutaangalia faida tofauti tofauti. Na leo tutaangalia faida ya pili, kwamba kiu hukuingiza kwenye mafunuo ya kiungu. Kiu hukuingiza kwenye mafunuo ya kiungu. Unapokuwa na kiu ya Mungu au njaa, moyo wako unakuwa wazi mno kumsikia Mungu. Kile kiwango cha usikivu kinaliweka lile neno katika madhihirisho, au kile kiwango cha kusikia kina nguvu ya kuliweka lile neno wazi wazi. Kwamba mtu mwenye kiu hatakaa atembee kwenye mafumbo kwamba neno la Mungu limefichwa kwake. Huyu mwenye kiu, kwa sababu ya kiu, kila kinachoitwa siri huwa kinawekwa wazi. Kila kinachowekwa siri, kinachoitwa siri machoni pa Mungu kinawekwa wazi kwa sababu ya kiu. Kwa unaanza kuona Mungu anaweka wazi neno lake ili uweze kuliishi. Ukishaona kitu kinaitwa ufunuo, ina maana kimewekwa wazi ili kilete nafasi ya kutumika au kiwe kwenye matumizi. Lile neno linapokuja, let's say Mungu anaweza akafundisha kupenda kwa watu wote hapa. Mpende adui yako. Lakini kama hauna kiu, hilo neno halifunuliwi kwako. Utaanza kuona ugumu, kutokuweza, uelewi, huoni njia, huoni sababu. Lakini neno hilo hilo, jirani yako amekaa pembeni, ana kiu, hilo neno linawekwa wazi, anaanza kuona, kwa nini nimefanya uadui na huyu mtu? Nimejichosha maisha yangu, nimemnunia, nimezira, hata akinisalimia staki. Nimetembea na kinyongo na chuki muda mrefu. Anaanza kusikia mpaka machozi yanatoka, lakini ni ufunuo unaokuja kwa sababu ya kiu. Haleluya! Ndivyo utakuta una uwezo wa kuachilia makosa ya watu kwa sababu ya kiu inakuingiza kwenye mafunuo. Unaweza ukawa umekaa hapa miaka, lakini bado wewe ni mtunza makosa. Huna kiu. Unapokosa kiu, lile neno aliwi wazi, aliji kitupu.
Kwa sababu ya moyo wako, hali ya moyo wako haitoi nafasi ya neno kujiachilia katika utupu wake. Hivi naongea na watakatifu. Kwa kiu ni sababu ya mafunuo makubwa ya neno la Mungu kwa maisha ya watu. Na kila mmoja ana fursa sawa ya mafunuo. Kila mmoja, hakuna mtu special anayetakiwa wewe uwe na mafunuo, wewe usiwe naye. Kwa sababu mafunuo sio karama. Mafunuo yanakuhitaji wewe. My God. Neno linakuja kwa wepesi, lakini kama hauna kiu, hujatoa nafasi ndani ya moyo wako, lile neno halifanyi kwako kilichomaanishwa kufanya. Kwa mimi na wewe tunawajibika kuwa na kiu ili tutembee kwa mafunuo yote katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya mafunuo, hakuna siri ya Mungu ambayo haitafunuliwa kwetu. Kwa sababu ya mafunuo, hakuna fumbo ambayo itabakia kuwa fumbo, bali kila fumbo litawekwa wazi machoni petu katika jina la Yesu. Kama hujapata mafunuo, unaweza ukateseka na ugonjwa. Kupona ni mafunuo. Tunasoma neno hilo hilo, aliyachukua magonjwa yetu. Oh God. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anaitwa Jehova Rafa. Yeye ndiye Bwana aniponyaye. God. Lakini ili huo ugonjwa wa kichwa ukuachie jumla, unahitaji mafunuo. Sasa ili mafunuo yatende kazi, lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu. Lile kiu unapokuwa nalo, neno la Mungu linakuja kwako kama mafuriko. Linakuja kwako kwa vina. Linakuja kwako katika ukamilifu. Linakuja kwako ili kuyatenda makusudi yote. Kiu, watu wa Mungu, kiu ni utajiri mkubwa. Hakutakuwa na kizuizi. Hakipo. Neno moja linapokuja kwako huwa limetumwa kukutoa kwenye maangamizo yako yote na kukuponya kila kitu. Sio kukuponya tu mwili, kukuponya mpaka uchumi, kukuponya mpaka familia, kukuponya mpaka akili, kukuponya mpaka mawazo. Lakini kiu, kiu. Kwa hiyo neno linakuja kwa sababu hauna kiu. Unaosema itawezekana kweli? Unaanza kujadili, mbona fulani hajamtokea? Anaongea tu, atakuwa anaongea tu. Hapo ndipo unapopitwa. Lakini huyu mwingine hana maswali, hana argument, hakosoi, hana mashaka, analichukua hivyo hivyo, analiamini hivyo hivyo, analiona katika ukubwa wake hivyo hivyo, analiingiza hivyo hivyo, analimeza kwa shukurani. Ndio unamwona mwingine ametoka kule amekuja kutoa sadaka. Ndio unamwona mwingine anasema haleluya, mwingine kapiga kofi, mwingine analia. God. Mwingine akitoka hapa Kwa sababu ya hilo neno anaenda kufunga. Mwingine siku ya anakesha kwa sababu ya hilo neno limefunuliwa, limemchana chana, limemwingia kila mahali, limeeleweka kila mahali, limemeza kila kitu. Ufunuo ni zao la kiu. Bwana asifiwe. Kwa tunahitaji kuwa na kiu ya Mungu. Unapokuja kwenye ibada, njoo na kiu. Usije kwenye ibada bila kiu, utajikosesha mahudumio. Kwa sababu katika gathering ya watu wa Mungu, Roho wa Mungu hana mipaka. Hana mipaka. Yuko tayari kutoa vyote. Yuko tayari kuachilia utajiri wote. Yuko tayari kuwainua wote. Yuko tayari kuwatakasa wote. Yuko tayari kuwabariki wote. Lakini unampa nafasi? Umejiachilia? My God. Majira yamefika. Na waona watakatifu wanaotembea kwa kiu ili waishi mafunuo ya Kristo katika jina la Yesu. Huyu mwanaume anaitwa Ibrahim aliishi kiu. Mungu anamwambia, Ibrahim, kuanzia leo wewe hautaitwa Abraham, wewe utaitwa Abrahamu. Nini? Kwamba wewe ni baba wa mataifa mengi. Kwa sababu ya kiu, lile neno likafunuliwa kwake. Akajiona, akaamini, akakiri, akatamka, akaomba, akajitangaza kwa watu kwamba mimi kuanzia leo ni baba wa watoto wengi. Hana kitu, hana mtoto. My God. Mifumo yake ya uzazi imekufa, mifumo ya mke wake imekufa, lakini neno lilipokuja alilipokea kwa kiu, likafunuliwa ndani yake. Bible inasema huku akijua hakika kwamba hali yake imekufa na ya mke wake imekufa, akiliangalia neno la Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kuyatenda aliyoyasema. Ufunuo mpaka unafika huku akijua hakika Mungu aweza kuyatenda aliyoniambia, aweza kuyatenda aliyoniambia kwamba mimi nimepona kisukari. Mungu aweza kuyatenda aliyoniambia. Kwa hiyo naanza kuwaambia watu nimepona, mimi ni baba wa mataifa mengi, mimi, oh God. Mpaka upate mafunuo utaanza kujiita tajiri. Hivi hivi utajihesabu na uhalisia. Mpaka neno la Mungu lifunuliwe ndani yako, unasema mimi naitwa Tajiri Rose. Mimi naitwa Tajiri Makupa. Mimi naitwa Tajiri Tunu. Angalia mlivyokataa. Ufunuo akitangulii cha kuonekana, kinatangulia cha kiroho. Unahitaji mafunuo ya kutisha kila siku. Yaani sisi hapa ni watu wa mafunuo kila siku. Watu wanatakiwa wawe interested. Kapata mafunuo tayari. Watu wanatakiwa wawe interested kusikia maisha yako. Unawaambia vitu ambavyo havipo. Huko mtaani havipo, maofisini havipo, Nasema kwa ndugu zako havipo, na wanakujua, wanakujua ulivyolelewa, ulivyoenda shule, ulivyoenda kule, ulivyoshindwa, ulivyokuwa una hela, lakini lugha unayowaambia sasa wanachanganyikiwa na wewe, kwa sababu unaongea lugha ya mafunuo. Haya ni mambo ambayo Roho ameyaweka wazi ndani yako na huwezi kujizuia kuyasema, kwa sababu unapokuwa na mafunuo tayari unataka kutafsiri ulimwengu wa roho katika mwili, kwa lazima useme. Kama hujafunuliwa neno huwezi kulisema, huwezi kulisema. Utaogopa, utaona haya, utaona kutokueleweka. Lakini kama neno limefunuliwa utaanza kuambia, mimi naitwa Mama Baraka, lakini hospitali wamepima hauna mimba. Mimi Mama Baraka, huyu mume wangu anaitwa Baba Baraka. Sio kwa Baraka hayupo, amefunuliwa ndani yako, amewekwa wazi ndani ya roho yako. Baraka anaishi, na ninavyoendelea kumtangaza Baraka atakuja katika umbo. Sisi ni wana wa mafunuo, na ndipo hapo tunayashinda mazingira, tunaushinda ulimwengu, tunageuza mambo mabaya chini, mazuri juu. Tunageuza taarifa za madaktari, tunageuza maneno ya wanadamu yanayosemwa juu yetu, kwa kuwa tuna neno la ufunuo limekuja kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Usipokuwa na ufunuo utateswa na mengi, kwa sababu kila mtu akisema utaamini. Lakini unapokuwa na ufunuo kwa kile Mungu Baba alichokisema, mwingine yote aongee akiingii, mwingine yote aongee akiingii, kimegoma, unakikataa wazi wazi. Mtu akwambia wewe utakufa masikini, how comes? Wakati umaskini wako ushachukuliwa, akakaa mahali pa maskini wako ili wewe uwe tajiri, na hilo neno limefunuliwa. Nani akwambia wewe utakufa maskini? Nani akwambie maisha magumu? Wewe ndio mgumu. Apostle Ndegi ametuambia sisi ni wagumu. Kwa magumu yakija yanayayuka mbele yetu, kwa sababu sisi ni wagumu zaidi ya ugumu wowote. Aliyemo ndani yetu ni mkuu. Na sisi tumeushinda ulimwengu, na kama tumeshinda ina maana tumefanikiwa. Hakuna ugumu wa maisha kwetu, neno limefunuliwa. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tasoma andiko kidogo. Fungua moja na mimi Efeso. Efeso sura ya kwanza. Tutasoma hapo mstari wa 18. Efeso tutasoma kwanza mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu, mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi moja, roho ya hekima, na pili, roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe. Haya ni maombi anaomba kwa ajili ya kanisa la Efeso. Alilikuta kanisa la Efeso hekima haitendi kazi, mafunuo hayafanyi kazi. Kwa huyo mtumishi akawaona nini kinawatesa, kwa nini hawana mafunuo, kwa nini hawana hekima, Kwa nini macho yao yametiwa giza? Kwa sababu ukisoma 18 anaelekea kuwaambia tena kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Wakajikuta wanaishi maisha ya dhiki. Ukikosa hekima, ukikosa mafunuo, ukikosa macho ya rohoni, hiyo ni dhiki kuu. Hivi ni vitu vya msingi kwenye dimension ya kiroho. Pata hivi, usitafute gari, pata hivi hekima, mafunuo na macho yaliyotiwa nuru. Utayaishi maisha ya mbingu duniani. Wakati watu wanalia, wewe utacheka. Mambo ambayo yanawapeleka watu ICU, wewe yatakupeleka kwenye party. Hautadhoofika, hautachoka, hautakata tamaa, hautakuwa mtu wa kuinama, hautakuwa mtu wa huzuni. Kwa una hekima, una ufunuo na macho yametiwa nuru. Haya yanataka mtu awe na kiu. Mbingu inamhudumia mtu mwenye kiu. Anasema kila aliye na kiu aje kwangu anywe. Haleluya. Namuona mtu anayetembea kwa ufunuo mahali hapa. Nasema namuona mtu anayetembea kwa ufunuo mahali hapa. Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu yoyote. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendayo, hayo hufunuliwa kwa Roho. Lakini hufunuliwa kwa Roho yaje kwako, uwe na kiu, yaje kwako, yaingizwe kwenye matumizi, kwa sababu una kiu, una utayari, unataka, unangojea Jehova, unatafuta, moyo una makamio, umekusudia, niko hapa Bwana, sema nafsi yangu inuke, sema nataka nisikie. Nawaona watu wakuu katika jina la Yesu. Nasema tena, nawaona watu wakuu nyumbani mwa Bwana. Siku moja nilimwambia binti, nikamwambia ishi waishi. Hii neno aliongea mara nyingi, lakini yeye akasema ishi waishi. Akasema ina maana nisipoishi hawaishi. Sasa mimi naishi, mimi naishi. Kwa nini ameniambia niishi? Ameniona siishi. Hiyo kitu iliingia ndani, hakulala. Akaingia kwenye maombi. Roho wa Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu ya ile kiu akaleta ufafanuzi wa kipekee yake kwa huyo binti kwa habari ya neno ishi waishi. Siku hiyo huyo dada maisha yake baada ya kupata ufunuo akainuka. Alikuwa ana furaha, akaanza kuwa na furaha. Alikuwa ana nguvu, akaanza kuwa na nguvu. Akaamua kuwa na mwendelezo juu ya mambo yake. Akaamua kuwafikia watu ambao alikuwa anawakwepa. Yehova, ni mafunuo. Umekaa hapa, umekuja upate ufunuo. Ukumbuke linaongelewa neno moja hapa, lakini Roho Mtakatifu anamhudumia kila mtu kivyake. Kila mtu anaondoka na package yake. Kila mtu. Ndio maana Yesu alipoenda kwenye nyumba ya Mariamu, Martha akaenda kupika. Aliyepata ufunuo akakaa miguuni. God Jehovah. Alifunuliwa huyu ni nani, anakuja kufanya nini, ana nini kwenye maisha yetu. Huyu sio mgeni kama wanadamu kwamba inabidi ukamkaangie chipsi. Huyu anakuja kwa ajili ya destiny. Anataka mbingu ziwe kwenye maisha yangu.
Natakiwa nikae, sio mimi nampa, yeye anatakiwa anipe ili nimpe. Kama hajanipa sina kitu cha kumfanyia. Na waona watu wa mafunuo mahali hapa. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu, haleluya. Piga nderemo na vifijo. Hautaishi katika unyonge, kwa sababu watu wa mafunuo ni watu wakuu mno. Hawa ndio watu ambao wanazima hatari zote. Wanapokuwa mahali popote, majeshi ya mashetani yanakuwa yameloa, hayana nguvu ya kufanya chochote. Bwana asifiwe. Unatakiwa utembee kwenye mafunuo. Kila asubuhi kuchukua Bible yako. Kwa sababu ya kiu, ukiangalia maandiko unatoka na mafunuo. Kwa sababu ndani ya mafunuo kuna majibu. Kuna majibu. Watu wana maswali mengi. Mafunuo yamebeba majibu ya kila design ya njia za maisha yako. Kwa sababu Roho wa Mungu hakuna asichokijua. Hakuna asichokijua, na hakuna asichoweza kukivumbua, na hakuna asichoweza kukileta kwako na kukiweka wazi. Anataka njaa na kiu. Wewe mtu akikwambia, aikutupia neno tu, sura mbaya, ndio unapata mafunuo. Yaani unaanza kuona waziwazi sura yako ilivyo mbaya. Unaanza kuleta ma reference. Ndio maana fulani nikataa, ndio maana kule niliachika, ndio maana huku nikawa hivi, ndio maana huku kaa kibaya hiki. Unapata mafunuo kwa maneno ya wanadamu. Mungu akisema upate mafunuo. Daktari akiongea unapata mafunuo kwamba huu ugonjwa utaniua. No. Daktari sio final say. Yuko final say. Anakuja kwa njia ya neno. Akisema yeye ndo mamlaka ya mwisho. Nataka nikwambie, utaishi ili uyasimulie matendo yake, kwa sababu mauti na kifo imepigwa X kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Acha uishi na miaka yako iwe mingi kwa sababu ya mafunuo. Mafunuo. Wewe haufi leo wala kesho. Ya ufunuo, siku zako ni nyingi. Bible inatuambia siku zetu ni nyingi kama siku za miti. God, majira yamefika. Haleluya. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Lakini kiu hufanya moyo wako kuwa moyo udongo mzuri. Kiu hufanya moyo wako kuwa moyo udongo mzuri. Utasoma mwenyewe Luka 8, Luka 8. Moyo udongo mzuri ni upi? Ni ule moyo kwanza unaosikia, unasikia. Pili, unapokea neno. Tatu, unakubaliana na neno lililoletwa mbele zako kutoka kwa Bwana. Nne, unaliamini. Ni mtu mwenye kuamini alichosema Bwana, anaamini kwa 100%.
Ni mtu anayelipa nafasi neno katika kulitafakari. Hii point ya tafakari ni ya muhimu sana kwa moyo udongo mzuri, kwa sababu yenyewe moyo udongo mzuri ndio mahali ambapo neno linakuwa processed, linavunjwa vunjwa, linawekwa kwenye wepesi, linaingizwa katika kila chumba chake, kila mahali pake, kutafakari. Lakini namba 6, huyu mtu moyo udongo mzuri, hilo neno ulisema, ulisema, kwa maana ya kulitamka au kulikiri, ulisema. Na ya mwisho, moyo udongo mzuri, neno lile ulitii, ulitii. Hasa kulitii ni msamiati. Neno kulitii manake ni kulifanya. Analiingiza kwenye kitendo. Anaitwa moyo udongo mzuri. Huu ndio moyo wa watu wenye kiu. Moyo wa mtu mwenye kiu haujawahi kuwa moyo njia, haujawahi kuwa moyo mwamba wala moyo mwiba. Moyo wa mtu mwenye kiu ni moyo udongo mzuri, mahali ambapo mbegu inaonyesha utukufu wake wa kumea na kukua. Hiyo mbegu ni neno, hiyo mbegu ni Mungu. Inapoingizwa kwenye moyo, kuna raha, kuna raha, kuna mapatano kati ya huo moyo na hilo neno ambao ndio Mungu, linaungamanishwa na kuwa kitu kimoja. Neno linamea, linamea, linachipuka, linakuwa, linaanza kuzaa matunda, na yale matunda inamtukuza Bwana, lakini kwa manufaa ya moyo udongo mzuri yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Piga kelele kwa Bwana, haleluya. Moyo mdongo mzuri ni moyo ambao neno linafanikiwa, neno limefanikiwa. Oh Jehova. Mahali ambapo neno linaleta matokeo yake ni mahali ambapo neno linajifunua kama mbingu. Neno linajifunua kama mbingu. Hapo ndipo kwenye matunda. Ukumbuke, moyo mwamba hauna matunda, moyo njia hauna matunda, moyo mwiba hauna matunda. Ni moyo mmoja tu ambao huo moyo ndio wa kwako. Narudia, ndio wa kwako wewe mwenye kiu. God, kwa sababu lile neno the way inavyoingia linakaa mahali pake. Oh, naipenda hiyo zaidi. Linakaa mahali pake. Lina starehe mahali pake, linafanya kazi zake. Jehova. Na ndivyo lilivyo kusudi la Bwana. Bwana hataki neno lake lipotee, hataki neno lake lianguke chini, anataka neno lake lifanikiwe. Lakini lazima uwe na kiu, lazima uwe na kiu. Hivi naongea na watakatifu, eh? La sivyo unawasindikiza wengine, kwa sababu Mungu vile alivyo anafanya kila kitu kupitia neno, kila kitu kupitia neno. Kwa ukimisi mwingilio wa neno ndani yako, umemisi maajabu ya maisha. Kwa lazima uhakikishe una kiu ili neno ulipe uthamani wake, ulionyeshe utukufu wake. God, hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu.
Nasema hivyo ndivyo ulivyopiga kelele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haijalishi huo moyo ulikuwaje, kwa sababu status ya moyo, kila mtu alianza vibaya. Moyo unatengenezwa na neno tu. Hakuna dawa, hakuna mtishamba, hakuna bibi, hakuna mafunzo ya mila desturi, hakuna jando wala unyago unaoweza kutengeneza moyo. Moyo unatengenezwa na neno tu. Sasa lazima uwe na kiu. Usipokuwa na kiu, unajikuta humo kanisani miaka, lakini moyo wako una magumegume. Moyo wako una miba, una misumari, una visindano. Moyo wako umekaa kwenye hali ya mapigano. Unataka tu njoo. Njoo nikuonyeshe. Hauna star, hauna uvumilivu, hauna utulivu. Moyo umeharibika. Moyo ukiharibika hauna maisha. Sasa neno linakuja kwenye moyo ili kupe maisha. Linataka lianzie kwenye kiini cha wewe. Hapa kwenye moyo ndio kwenye maisha, ndiko kwenye maisha. Ndio anasema linda moyo wako kuliko vyote, maana hapa ndiko kunakotoka maisha. Sasa lazima uruhusu neno liingie. Haleluya. Lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu. Bwana asifiwe. Usipokuwa na kiu unakuwa umejitesa kimaisha. Wewe unafikiria mbaya wa maisha yako ni jirani yako, Au shangazi yako hakupeleka shule, au mjomba wako, Yeye alipotakiwa ukaribishe, alikataa. Sema wewe mjomba ungenikaribisha ningekuwa top. Hamna. Maisha yako hapa haijalishi nani kafanya nini, nani hajafanya nini. Unaweza ukatokea katika utukufu wakati wowote ikiwa moyo umetengenezwa. Bwana asifiwe. Usipokubali kuwa na kiu, neno likaingia, unayaloga maisha yako. Of course, unayaloga maisha yako. Moyo usio na neno ni uwanja wa mashetani. Moyo usio na neno ni uwanja wa magonjwa. Moyo usio na neno ni uwanja wa tabia ngumu. Kwa unahitaji kuwa maisha na maisha. Unahitaji kulala. Haleluya. Unahitaji kucheka. Jamani, unahitaji kuwa na amani. Hey. Unahitaji kustarehe ndani kwa ndani. Kunywa soda sio kustarehe. Soda ni sumu. Kaiangalia Coca-Cola inavyofanya kazi. Inasugua sufuria. Sufuria ambalo limeshindikanika. Weka pale, weka hivi, au sugua ukipitisha hivi. Imeondoa masisi mpaka na ukoko na mgandamizo umeondoka. Alafu unaweka kwenye nani, kwenye matumbo yako ya nani? Utumbo mpana mwembamba. Kuna raha, haleluya. Kuwa na kiu na vitu vya mafanikio. Kuwa na kiu. Ukija hapa wewe unapenda Coca-Cola, acha Coca-Cola, kuwa na kiu na neno. Mwenye kunielewa amenielewa. Haleluya. Unapata maslahi ya kuishi ndani, unapata raha. Neno ndo burudiko la kwanza. Neno linaita burudiko ambalo hakuna mpira unaweza kuleta, hakuna kichekesho unaweza kuleta. Nakwambia wale walio kwenye pombe wanafikiri wanapata raha, yale ndio mateso ya mwisho, kwa sababu ile pombe ni sumu, inatepeteza mifupa, inatepeteza mwili.
Sumu yanajaa, yanakwenda kukaa kwenye figo. Wanakunywa kifo chao. Huwezi kusema unapata raha. Raha iko kwenye neno. Kama kuna watu wana raha ni wewe. Kuwa na kiu na neno. Watu waone huko nje kweli jamaa lina raha. Sio mwenye pombe yeye anaimba wakati amekula kifo. Wewe mwenye neno uimbi. Ha. Yule mwenye pombe anacheka, wewe ucheki kwa ajili gani? Kwa jina la Yesu, kuanzia leo na uona moyo udongo mzuri mahali hapa. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Naomba usimame kwa miguu yako. Jehova nakushukuru. Haleluya.